Yaani tunasingizia sana. Nina mimba siwezi kuomba, nina mimba siwezi kuhubiri, nina mtoto nanyonyesha, mtoto mdogo huyu natembea naye huku na huku, kalienda kakarudi, sababu nyingi kibao. Sikiliza, angalia usije ukalitimiza andiko inasema siku za mwisho watu watakuwa wasingiziaji. Angalia hilo andiko litimie kwako. Unafikiri maandiko yanasemaga uongo? Watu wengi wanasingizia. Siimbi kwa sababu nina mimba, sihubiri kwa sababu mtoto amenichelewesha. Yaani mambo kibao. Unafikiri hata siku hiyo Mungu ataangalia hayo? Hataangalia. Ataangalia, je, umetendaje kazi yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kanisa, Mungu atusaidie sana. Turudi kwenye njia ya Mungu. Hapo ndipo Mungu atakapotusamehe. Turudi kuitenda sheria neno la Mungu. Kumcha Bwana ni hekima. Tafuta hekima itokayo kwa Mungu. Usitafute hekima itokayo kwa wanadamu. Kumcha Bwana ni hekima, tena ni ufahamu. Yaani unapomkaribia Bwana anakupa hekima, anakupa ufahamu. Kuna watu wanapambana kutafuta hekima huko nje. Hekima nzuri inapatikana kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwite Mungu, mkaribie Mungu. Unataka watoto wako wawe na hekima, mkaribie Yesu, mtafute yeye, atapatikana kwako, atakusaidia wewe pamoja na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mazuri hayahitaji haraka, yana gharama. Mambo mazuri hayahitaji haraka, yana gharama. Ndio maana wale wanaotamani mambo mazuri ya haraka haraka wamekimbilia kwa manabii wa uongo ili wapate kuwadanganya. Lakini mambo mazuri hayahitaji haraka, tena yana subira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Majaribu unayoyapitia yasikutoe kwenye neno la Mungu, yasikutoe kumtafuta Mungu. Yaani wakati unapojaribiwa, jitie nia kumtafuta Mungu. Wakati unapopitia magumu, usikate tamaa, uendee msalaba. Piga magoti mbele za Mungu, mlilie Mungu. Usikate tamaa kwa majaribu yanayokuzonga, kwa mapito mbalimbali yanayokuzonga. Yaani mlilie Mungu, maana utakapokata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Baya zaidi wewe mtu wa Mungu uliyepata neema kama hii, ukimpa shetani mlango kidogo ukasema vya wokovu mimi sivitaki tena, maana sioni thamani ya wokovu tena. Sikiliza, shetani atakugaragaza sana. Utapigika haijawahi tokea, utaburuzwa haijawahi tokea. Lolote utakalogusa kulifanya halitaendelea, lolote utakalogusa kulifanya halitafanikiwa, kwa sababu utakuwa umemdharau Mungu, kwa sababu Mungu atakapokufanikisha katika jambo hilo ulilotia kulifanya, jambo la uharibifu, utajisifu na kusema yuko wapi Mungu wao? Ili usifanikiwe, lazima Mungu atakuchakaza sana, na mpaka utamrudia Mungu na utarudi kwa kulia na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Utafute uso wa Mungu. Mwana wa Mungu mpendwa, mwenzio hawezi akakutoa kwenye njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku ya hukumu hutahukumiwa na huyo mpendwa uliyebeba moyoni. Utasimama wewe kama wewe, yaani hutajitetea. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa nini narudi hapa. Sijajua kila nikitaka kuhama narudi hapa, sielewi nini. Pengine yupo mtu aliyembeba mwanadamu mwenzie, mpendwa mwenzie moyoni, analia usiku na mchana, anasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie nitoe huo mzigo. Sikiliza mtu wa Mungu nikwambie, msamehe, kuwa na moyo wa maachilio. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa naomba, ni wakati tu huu ambapo nimekuja huku, nikawa naomba pale madhabahuni, namlilia Mungu, namuomba Mungu nisaidie katika utumishi. Mungu Akanipa mtihani mzito sana, akaniambia ya kwamba kama unataka mimi niendelee kuwa karibu na wewe na niendelee kukutumia sawasawa nitakavyo mimi, msamehe adui yako. Yaani msamehe, haijalishi amekukosea makosa magumu namna gani, yaani msamehe, haijalishi amekusema kwa uchafu namna gani, yaani msamehe. Nilipochukua hatua ya kuachilia na kusamehe, naona kila mtu yaani nina amani naye, kila mtu nina furaha naye. Yaani hata kama wewe ukae unizungumza usiku na mchana, usifikirie kwamba mimi nitakuchukia wala fulani nitamchukia kwa kumsema vibaya. Nimeambiwa nimpende adui yangu, hapo ndipo nitafanikiwa. Wengi wameshindwa. Nimpende kabisa fulani amenidhulumu, nimpende kabisa fulani ananisema hivi, yaani amenivua nguo kwa mpendwa fulani, simsamehi kabisa. Sikiliza, hiyo dhambi itakupeleka motoni. Na kupenda sio kazi nyepesi, yaani kama hujadhamiria, yaani shetani atabaki kukutazamisha tu madhaifu kwake na makosa kwake. Lakini uponyaji wako, mpende adui yako. Mpendwa, nakwambia na wewe, kama kuna mtu haijalishi amekukosea makosa namna gani, mpende, mwachilie ndani ya moyo wako, usimbebe ndani ya moyo wako, usimkalishe ndani ya kifua chako, mwachilie na wewe utaachiliwa. Utakaposamehe na wewe utasamehewa. Mungu hataweza kukusamehe kama wewe humsamehe. Mungu hataweza kukuachilia kama wewe huachilii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kwenda mbinguni sio lele mama, sio kufunga vilemba na kukaa kanisani, wala sio kuvaa tu magauni marefu. Kuna gharama za mtu zitakazomfanya aufikie mji mtakatifu Yerusalemu. Kuna kufunga kitambaa, kuna kuvaa magauni marefu, siku ile usimuone Mungu kwa sababu ya dhambi ndogo ndogo unazoona kwako haziwezi zikakuwa. Unamchukia jirani yako unaona kawaida, humpendi pengine mume wako unaona ni kawaida. Unapomwona mama mwenzio unajawa na hasira, unapomwona pengine mwenyekiti wa mama unajawa na hasira. Hiyo haitakuokoa na haitakusaidia kamwe, isipokuwa chukua hatua ya kumpenda adui yako, ya kumpenda ndugu yako. Na kama kuna ndugu yako aliwahi kukukosea ukajenga ufitina ndani yake, mtafute, tengeneza naye, umpende mara moja. Nakwambia kamwe hutakuja muone Mungu, na siwezi kukutia moyo kwamba ukae katika chuki, upende, ukae katika dhambi, eti siku moja umuone Mungu. Mungu akaniambia, mwanangu, ni karibu sana, lakini mpende anayekuudhi, mpende, usilipe mabaya kwa yule anayekupa mabaya. Fulani amekusema kwa ubaya, kwa vile amekusema kwa ubaya, na wewe utoke hapa uende kwa mtumishi wa Mungu Mariamu umseme kwa ubaya. Mungu akaniambia watu wa namna hiyo hawatauona uzima wa milele. Anayekusema kwa ubaya mseme kwa wema, anayekuchafua yani wewe msafishe. Yani kupitia kule kumpenda kwako atahukumiwa tu, atakuja mwenyewe kukufuata akiomba msamaha kwako, akiomba toba kwako. Na ajapo kuomba toba kwako, usijiinue na kusema fulani kuja akaniomba msamaha. Mungu akaniambia, yani unapomsamehe sahau na achilia usahau. Usisifu kwa vile amepiga goti kwako ukasema nilikuwa na haki kabisa, ukainua mabawa ukasema nilikuwa na haki kabisa. Mungu akaniambia dhambi hiyo ya kujiinua na yenyewe itakupeleka motoni. Kuna gharama, watu wa Mungu. Unajua sisi Mungu ametusaidia mambo mengi sana, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho nikawa nasikia Mungu ananisemesha ndani ya moyo wangu ya kwamba sasa hivi Mungu anashughulika na moyo wa mmoja mmoja, kwa sababu yani kama wewe mama mchungaji unamchukia huyu, atakushughulikia tu ili umpende huyu, kwa sababu Mungu anachokitaka, hataki kazi yako iwe na hasara, iwe ya bure mbele zake. Anataka kila mmoja siku moja tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametusaidia sana kwa hapa nchi, kwa hapa nchi. Lakini Mungu akawa ananiambia mmoja baada ya mwingine atashughulikiwa ili sote tuwe sura moja, tumwelekee yeye. Awe mtoto atashughulikiwa, awe kijana atashughulikiwa. Yaani Mungu anataka tunapoketi madhabahuni pake wote tuwe sura moja. Yaani sura aliyonayo mtumishi wa Mungu Bernardo hapa, wote tuwe na sura hiyo. Kama ni moyo wa upendo, wote tuwe na moyo wa upendo. Kama ni moyo wa ukarimu, wote tuwe na moyo wa ukarimu. Yaani Mungu anachokitaka wote tuwe na sura moja. Kama tukitangaziana siku fulani tutakuwa kwa mpendwa fulani, sote tuambatane kwa nia moja, kwa kusudi moja, ili tutiane moyo katika upendo, katika furaha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anatuwazia mema sana. Mungu anatuwazia mema sana. Laiti tungelijua, tungelipiga magoti usiku na mchana kuomboleza katikati ya madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwaga anasema ya kwamba Mungu, naomba tu usituache kanisa lako, hata madhabahu ya Nemba usiiache. Mungu, tusije tukawa waponyaji wa nafsi za wengine kule mataifa ya mbali, sisi tukaangamia. Yaani huwa inafika wakati naingiwa na huzuni na muomba Mungu, nasema Mungu, saidia kanisa lako, siku moja utuchukue kama tulivyo, tukulaki wewe mawinguni. Siku moja sisi tuje mbele zako, sisi pamoja na watoto wetu, kwa sababu siku ile hatutakuwa na kitu cha kujitetea. Yaani mama, kijana, binti, hayo mambo uliyoyajua kutoka kwa Mungu ya kupasa uwafundishe hata watoto wa viunoni mwako, kwa sababu mambo yaliyofunuliwa kwa Mungu kwako yanapaswa hata wako wayajue. Watakapohukumiwa usiseme ya kwamba pengine wao ni watoto hawajui. Wanajua kila kitu. Kwa nini kule mtaani wanahubiri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanapomuona mtu fulani wakimbilia wanasema wewe haya ni dhambi, unapoangalia vitu hivi ni dhambi, ukifa unaenda motoni? Kwa nini wanajua hivi ni dhambi? Tukae tunajua ya kwamba tutahukumiwa sisi pamoja na watoto wetu, na wao watasimama kwenye hukumu ya Mungu jinsi walivyo. Na hakuna cha mzazi kwamba kusema nimtetee mwanangu, alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni muombaji, alikuwa anacheza watu wanabarikiwa. Sikiliza, yani anza kuvunja. Pengine unajua kuna watoto wengine unakuta yani akiona watu wanamtazama ndio wanaongeza ile kasi ya kucheza. Hiyo ni roho ya majivuno inamtafuta, inamtafuna taratibu. Hiyo roho ikikuwa itamtesa katika utumishi wake. Omba kwa ajili yake ingali bado ni mtoto mdogo, hiyo roho isimfuatilie tena. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kanisa, Bwana apewe sifa. Tumtafute Mungu. Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia, na Mungu yupo kwa ajili ya kurejesha uamsho ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo kwa ajili ya kututengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo kwa ajili ya kutengeneza watoto wetu. Hebu kila unapopitia jaribu fulani, kaa chini, tafakari, na yapata haya ni kwa sababu Mungu alinielekeza mimi pamoja na uzao wangu 1, 2, 3. Ndio maana napitia haya. Hiyo ndio itakuwa njia nyepesi ya Mungu kukurudia wewe. Kwa sababu kila mmoja yapo mambo ambayo Mungu wakati anazalika katikati yetu alimpa maelekezo yeye pamoja na uzao wake. Hakuna mtu ambaye hakupewa maelekezo juu ya uzao wake. Kila mmoja alipewa maelekezo yeye pamoja na uzao wake. Kuna wengine wakapata neema kabisa ya kwamba mtumishi wangu fulani ana kipawa hiki, kwa hiyo usipokilea utadaiwa.
Na huyo mtoto akiharibikiwa mkononi mwako, hatadaiwa mchungaji, utadaiwa we mama yake, we mzazi wake, kwa sababu Mungu alikujulisha tangu mapema, ukashindwa kutembea kwenye maelekezo ambayo Mungu alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoto wote unawaona madhabahuni hapa wana vipawa vya kimungu ambavyo wamewekewa ndani yao. Usije ukakana kulizika ukasema ya kwamba mwanangu hana utumishi, hana huduma. Ana huduma kabisa, Mungu anamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana sana. Yatupasa tufanye kazi.